Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, leo kama nilivyokuambia bado niko kwenye mji wa Sange ambapo palitokea mauaji ya watu zaidi ya 10. Nilikwambia utafuatana na mimi La Blonde Divine Mariana, mtangazaji wako mwanzo hadi mwisho. Tulishahojiana na baadhi ya watu wengi, wakuu viongozi na wakaaji. Na hapa ambapo unaniona pamoja na kina mama hawa ni baadhi ya watu ambao walifisha watu wao kwenye matukio hii. Kwa hiyo watapata kutuambia mawili matatu, ilikuwaje siku ile mpaka ifikie watu kupoteza maisha. Habari yako mama?
Napenda kuwaelezea habari iliyotokea hapa kwetu Sange. Tulikuwa tunaikaa mwando mwa saa 1 hivi za usiku, tunasikia masasi naanza kulia, hatujui natokea wapi, hatujui naanzia wapi, mwanzo mpaka mwisho. Kiasi kidogo tunasikia masasi nalia turu mbili, turu tatu, tunaikaa kunyumba, tunakia sikia jirani yetu ndio wanatandika masasi na kufariki hapo hapo. Mume wake naye wanampiga masasi kiuno, mkono, naye hana hali hata njema.
Na hapa kwenye mko wanasema kwamba pako kilio. Naona kuna watu hapa ni kilioni. Ni wakina nani walikufa hapa?
Kina mama.
Ni mama na baba au mama tu?
Mama tu.
Na ule ambaye alifanya mauaji haya, je, mulipata kumjua au mlimuona?
Hatukumuona na tukujua ni nani. Na ndio hivyo akaendelea mwingine yote kwenda na anapiga watu masasi na kufariki na wengine kuumia zaidi ya watu 10 hata 13, 14.
Na wale watu ambao walifariki, mazishi yao yalisimamiwa na kina nani? Ni familia zao, wenye wakaaji wa mji au serikali?
Tunaona kama vile ni serikali. Wajira wa ndugu kama vile familia walidiskite waombe mazishi yao waifanyishe wenyewe, wa serikali wakakataa. Serikali ndiyo imefanya mazishi hayo.
Na serikali imewaambia nini? Imetoa kauli gani kwa zile familia ambazo zilipoteza watu wao?
Hatuyasikia kitu gani ambayo walisema. Ndio hivyo tunaikaa tu kimya, hatujui ni nini tutafanyaje.
Mama, kitu gani kenye unaweza kupenda serikali ifanye katika mji huu wa Sange?
Tunapenda tusaidie juu tulipoteza maana sana mdunia.
Na vipi usalama toka siku ile mpaka leo, mji huu bado uko kwenye hali gani? Toka watu walivyofariki, nasikia ni juzi, jana na leo ndo watu walizikwa. Mazingira yako vipi hapa Sange?
Hakuna tu amani tuko nayo. Tuko tumuwali tumubaya sana. Tulipoteza watu wao, hakuna amani na hakuna shimamishi tulishapata dunia hii.
Na hii na mpaka huyu mwanajeshi afanye kitendo kama hicho, hamjasikia chanzo ilikuwa ni nini? Sababu ya yeye mpaka afikie kuua watu ilikuwa ni nini?
Hatujaelewa ni nini na hatukumuona. Na mpaka hapo tunakosa hata amani kwa siku hizi mbili tatu, maanake tunachanganyikiwa, tunakosa amani hata moja.
Kitu gani unaweza kuomba serikali ifanye?
Tunaomba watupatie amani, tunaona kama vile tunateseka sana, tunakufa ovyo kama vile mbuzi, kama vile kuku.
Kama nilivyokuambia, niko pamoja na kina mama ambao nao walipoteza watu wao kwenye mji wa Sange kufuatana na mwanajeshi wa FARDC, yani ni mwanajeshi wa serikali aliua watu na mpaka sasa hivi haijajulikana chanzo ni nini, aidha sababu ni nini. Hawa ni wamoja wa familia na tayari kama unawasikia walishatoa malalamiko yao. Acha tu niseme pole kwa familia ambayo ilipoteza watu wao na niwatakie pia siku njema, Mungu ndo atawafariji.
Atuka atufariji sana Mungu, tunakuwa tunalia sana hivi, tulipoteza kina mama hivi, tuko tunatetemeka. Sijui gisi tutalea hao watoto penye atuachia achima tena ni watoto 10 wote mama alipoteza hivyo.
Aliacha watoto wangapi?
10.
Da, ni shida sana. Acha niseme tu natoa shukrani kwa mahojiano yenu na Mungu awapatie nguvu, mzidi kupambana, mjue jinsi gani mtaelea familia, na sisi kama viongozi, watangazaji, wazalendo tutakuwa bega pamoja na ninyi ili tujue jinsi gani tutakachokifanya. Asante.
Tunashukuru.
Nashukuru pia mama.
Tunashukuru.
Hapa niko tayari na baba mwingine, niko bado ningaliki pale pale msibani, mtazamaji wangu. Hapa niko na baba ambaye ndiye naweza nikasema ni kiongozi wa familia hii. Atapata kutuelezea ilikuwaje mwanzo wa tukio hadi siku ya leo. Baba, habari yako?
Habari ni ya huzuni tu, hapa tuko Sange. Baba, mimi ni baba yake na mtoto Nyota aliyeuawa hapa. Sasa alikuwa akitumia chakula ya jioni, kafika kutafuta ingia nyumbani kwa kutokea jeshi umoja, alikuwa anavala anasema bandia, jeshi bandia, alikuwa anavala nguo ya kijeshi. Alipita na wavamia eti wampatie pesa, lakini kuingia nyumbani kusema wampatie pesa, Akapita na kamata bunduki kumpiga masasi mtoto mwanaume. Mtoto mwanaume akavunjika mkono na hapa kwenye mguu. Risasi kapita na pitua bibi yake hapa ndani ya liziba, na mtoto mwanamke akapita na fariki. Na kwa hivyo tunatoka mazikoni kwenda kuwastiri. Sasa sijui government tunayo, sijui inatuandalia nini kwa kulea familia yenye inabakia. Tungehitaji government yenye tuko nayo kama inaweza kuhusika nayo mambo yenye inamepitia hapa kwetu Sange.
Na inasemekana kwamba ilikuwa ni saa 1 usiku. Je, baba, wewe kama baba wa familia, wakati kitendo hicho kinatendeka ulikuwa hapa nyumbani au ulikuwa huko?
Mimi sikuwa nyumbani, nilikuwa kwangu Uvira ndio nilikuwa, lakini kitendo niliitiwa kama mtoto wangu ameshafariki, nikapita na kuja asubuhi.
Na kabla hayo hayajatokea, vipi usalama wa hapa Sange ulikuwaje?
Usalama wapo wa Sange ulipita na yumba yumba sana, waliposikia masasi naanza lia na watu wamekufa, usalama kapita na sabitika sana, hapakuwa namna ya watu tena, watu wakauzika sana, kulia mayowe, kila mtu wa mama wa baba watoto wakalia sana, wakafadhaika sana kwa ajili ya kitendo kimefanyika tena hapa Sange mara pili.
Na kabla ya hichi akijafanyika, kabla huyu mwanajeshi hajaja kuua watu, je, hamkuwahi kusikia tetesi zozote za kwamba kunaweza kuwa kuna utofauti kati ya wanajeshi na maraia au vipi?
Raia na jeshi tulikuwa tukiishi vizuri, lakini kwa matatizo tunaona hapa kwetu kuna kwenye kwa raia na jeshi ndani ya raia ndio tatizo tunayo zaidi. Tulikuwa tunapendea kama jeshi ingetoka katika raia naenda kuisha makao yao kwenye kambi yao.
Kipi ambacho unaweza kumwambia msimamizi wa wajeshi wote wa hapa Sange ambaye anasemekana kwamba yeye anaitwa kwa jina gani lile, Kolonele ya Undesi, ndio? Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia kufuatana na wanajeshi wake, kitendo ambacho mwanajeshi wake alikifanya?
Mimi najua kama government tunayo inasema jeshi na polisi ni kulinda raia na mali yake, lakini tunashangaa mshangao kuona jeshi tena hailinde raia na familia yake, inakuwa ni ile raia ndio inagauka, raia ndio inageuka nyama za kutafutiwa. Hiyo ndio inatushangaza sana sisi wa raia.
Vijana wote na wakaaji wa Sange siku ya leo naona kama vile wamehuzunika sana kiasi kwamba hata wamoja wako tayari kufanya vitu ambavyo haviwezekani kwa ajili ya maumivu. Ni kitu gani unaweza kuambia vijana wetu licha ya kwamba matatizo yametokea, mauaji yamefanyika, watu wameshazikiwa, lakini hasira zao bado ziko juu? Wewe kama mzazi unaumia, ulipoteza mtoto wako, unaweza kuambia nini wakaaji wa Sange na vijana pia?
Tunaweza tukaseme wa vijana wetu hapa Sange watulie, imepatikana hapa bo imeshatokea, hakuna namna, hawatarudi tena wenyewe walikufa. Basi watulie roho, government yenyewe itakamata mpango yenyewe jinsi itafanya kushanje wale wa jeshi wenyewe wako hapa. Walisema government ilisema kama itashanje wale walikuwa hapa, wakuwa wenyewe kwa hapa, utawashanje watuletee wengine waweza penda raia.
Nilikwambia kwamba katika mji wa Sange kulipoteza maisha watu zaidi ya 10, na huyu ambaye niko naye ni baba ambaye naye pia alipoteza mtoto wake kwenye ajali hiyo. Na kitu ambacho anakiomba kwa serikali itie amani tu katika mji wa Sange, na vijana ambao wana panic ndio wanaumia, lakini wakubali matokeo. Acha niseme tu kwamba hapa ndo naweza nikasema kwamba niko tena na baba huyu, acha nimuulize kwa mara ya mwisho, nimuulize cha mwisho baba, wakaaji wa Sange na mazingira yao, je, kuna matatizo au?
Najua hakuna matatizo, matatizo yanaweza kuweko. Hiyo kitendo kama hawashanje wale wasoda wao ndio matatizo nao, lakini tunapenda kama tutaishi na wale wa polisi walinde raia na mali zao. Inatakika gouvernement ilinde wa raia na mali zao, ndio inatakika hapa sana.
Acha tu niseme kwamba asante na siku njema, Mungu akupoze, akupatie nguvu, maana kilichotokea kimetokea. Acha tu nikuache kidogo, nikuambie shukrani na siku njema.
Nasema asante kwa kuwa kutuomboleza, na tunatoa kwa kutuomboleza. Kijana wangu naitwa Ngule Makangila, hapa mtakaji wa hapa Sange. Asante.
Shukrani.